What's up, everybody? Ogadi Top is in the building. Ogadi Top is in the
Yeah, kwa wale ambao wasalamu alaikum, kwa wale ambao walikuwa wanataka OBBINA aombe msamaha. OBBINA aliomba msamaha hapa. Kama utasikia hii video, utasikia bila OBBINA aliomba msamaha kama mtu ameenda shule, kama mtu ako na wisdom, kama mtu mkubwa. Si akuja sema nime apologize, nime apologize. Sikizeni hapa bila OBBINA ataongea. Nyinyi utagani OBBINA anaongea juu ya accident ya gari ya PO Box na Land Rover? Hapana, hiyo si gari, hiyo si accident. Hiyo ni kitu anajaribu ku pass message kwa wale ma TikTok hapa. Wale ma TikTok hapo wanaongea bila break. Sikiza hapa.
Building. So I always try to see if I can pick a lesson from anything that happens in my life. You see, I'm the king of learning from mistakes. Like I make a mistake, I'm like, oh, okay, then let me try and do better. You see, and I'm just looking at the accident that happened. It's a minor accident that happened. And so Probox
Ya, wacha nikuelezeni accident ambayo ilifanyika kwa ile show yake. Sawa, ile Asha Feruzi, sawa, ndio amesema kuna hiyo accident ilitokea. Hiyo ni PO Box na Land Rover. So sikia,
imegonga Range, but Probox imeumia kuliko Range. So it's the same thing that even happens in life. You see, like someone will pick a fight with someone
unasikia? So Feruzi ni Probox. Land Rover ni wa Kenya, wao wasichana wa Kenya ambao wana behave kama hawana kila wa kusoma. So sikia, bila utachukua kesi. And Land Rover na PO Box imepatikana, oh, Land Rover, PO Box imegonga nini Land Rover. Bila utachukua hiyo hatua kama mdosi, unachukua hatua aje? Sikizeni OBBINA.
Way above their category. You see, even boxing, kickboxing inakuwa na categories: lightweight, featherweight, heavyweight, nini nini. So unapigana kwa kategori yako. So kama ni lightweight ukaenda kupigana heavyweight akakupiga, sasa usikam
Hiyo bado anaeleza tu. Hata kupigana kwa wale ambao hajui self defense, hajui karate, hajui boxing, kuna heavyweight, featherweight, whatever hivyo. So unapigana kwa weight yako. Kama lightweight imekupiga, heavyweight imepigwa na featherweight, au ni lightweight. Lazima kubali matokeo.
Ukasema. So now that's what happens even in life. Someone picks a fight with someone way above them, then wakishapigwa wakaumia tena, sasa huyu mtu mwingine ndo sana kwa mtu mbaya. And the same
Unasikia? Nyinyi wa Kenya mlichukua vita na Tanzania. So mmoja yao amekuja tu amedunga tu kidogo, nyinyi mnapiga kelele kwa social media zote. Hii ndio ana analyze vile ile mambo ya Asha Feruzi imefanyika. Tuendelee OBBINA.
Thing also happens normally in the public space, especially if you're either an influential person, a public figure, a celebrity, whatever it is. Someone will pick a fight with you in the public space. They can either body shame you, they can insult you, berate you, whatever it is that they will do, disrespect you, send some allegations about you and whatever. And then you look at them and then you say, okay, now let me handle this. And the minute you decide to handle it, now you are the bad person. Happens all the time. And you look at it, I'm like, yani, mtu ana pick fight na mtu mwenye amemshinda kila kitu. Amekushinda kiakili, amekushinda kimaisha, amekushinda kifedha, amekushinda in a spiritual way, like their relationship with God is way
Hii kitu OBBINA anasema hata Wakenya wengine hawajaelewa. Angalia makomenti zao. Hawajaelewa chochote. Hawajaelewa chochote. Angalia makomenti zao hapa. Hao ndio watu sasa wazazi wao walipeleka shule. Hao ndio sasa wako na wisdom. Hao ndio matiktoker. Si nakwambia? Hmm? Matiktoker ni kama ule Asha Feruzi. Hmm? Akili yao nakuanga tu sisi tukue popular. Akili yao nakuanga tu sisi tuongee tu. TikToker bado hajaelewa hii kitu. Unaona hii? Angalia makomenti zao hapo. Angalia. Kitu OBBINA anaongea hapo hawaja understand hata kitu kidogo, hata nukta moja hawajaelewa. Au umechukua hii OBBINA anasema hii accident, OBBINA anasema hapa ya gari na nini, ni ukweli ni accident imefanyika. Hii si accident, hii inaeleza vile hiyo kitu ilitendeka kwa show yake. Hiyo ndio accident anawaletea. Hii mambo ya kuleta featherweight na heavyweight ya boxing, hiyo inakuletea tu mambo hiyo. Na hii mambo pia kuleta ya unapigana vita na mtu ambaye amekushinda kila kitu, amekushinda na maombi, amekushinda na pesa, amekushinda na nini. Hiyo bado anawaletea tu. Kwa sababu gani? Nyinyi mmechukua vita, unapigana na mtu Asha Feruzi. Hata ukienda kwa account yake hiyo nyinyi mliblock, ako na followers gani? Si mtu iko popular. Nyinyi bado hujaelewa hata kitu yote. Chochote hujaelewa hata kidogo. Bado. Haya, endelea OBBINA umalizie.
Better than yours, amekushinda kimoyo, yani basically amekushinda kila kitu.
Alafu unachukua vita na alafu unaangalia, alafu tena akipigana na wewe tena itakuwa, oh, unapigana na huyu, oh, nini nini, mambo inakuwa ni mingi yani. So the same thing with the Probox imekuja imegonga gari. So ukiangalia Probox na Range, Range imeshinda Probox na kila kitu. Okay, maybe kususre kurokni Probox imeshinda nini. So imekaa inagonga, alafu Probox ndio imeumia kuliko Range. So unabaki uko zile za So what happened was this. So this guy went and gonga the Range. So kushuka anapata ni fan. So yeye alikuwa na
So wale ambao wako na akili watafahamu, wala hawana akili hawatafahamu. Hiyo video tutamalizia, jitafutie umalizie. Wisdom ni kitu muhimu sana. Ujue ni vita gani unapigana, vita gani upigani. Mwambie Nyako, hatuwezi pigana vita ya Nyako na OBBINA. Kama Nyako kuna issue na OBBINA, afuate tu OBBINA polepole, wapigane huko, si wanaongeza Wakenya kwa vita yake na OBBINA. Na nimemaliza hivyo hivyo.